Hello, habari. Kitu kikubwa sana kwenye biashara ni commitment. Kama utaichukulia hii biashara kama kitu cha msingi kwako, na yenyewe itakujibu kimsingi. Yaani, I mean that kama unawekeza muda mwingi kwenye biashara, I mean kwamba unapiga simu, unatoa value, unajifunza, unaongeza ujuzi kwenye biashara, ni swala la muda tu, hiyo biashara itakujibu. Lakini kama kwako biashara ni kitu cha ziada, I say forget kuhusu mafanikio. Yaani hizo namba za kwamba kuna watu huwa wanauza 10 million, 30 million kama kina dada Janet, ni kwamba utazisikia tu kwenye bomba. Kwa hiyo lazima uzingatie haya mambo manne ya msingi sana kwenye biashara yako. Baada ya kuweka malengo, I mean malengo ya jumla na malengo ya kimkakati, hakikisha una focus na yale malengo. Let's say labda umeweka malengo ya milioni 10. Usidhani kwamba utaweza kuuza milioni 10 kwa kufanya kazi ya 500,000. Sio kweli. You should be participate kwenye activities zitakazokupeleka kwenye milioni 10. Kwa mfano, huwezi kupiga simu 100 kwa mwezi halafu tegemee kuuza milioni 10. Labda hiyo product yako iwe ni ya milioni milioni, lakini kama product ni ya 250,000, 300,000, it means that unapaswa kupiga simu kuanzia 450 kwenda juu kwa mwezi ili kwenda ku reach kwenye milioni 10. Lakini kitu kingine cha msingi, kama wewe ambaye unafanya biashara tayari umeanza kulipa, unauza milioni 5, 8, 10, 15, I say hakikisha unajitanua. Usikubali kuwa peke yako kwenye biashara. Yaani usikubali kwamba siku ukiugua wewe basi biashara yako imesimama. I say hilo ni bonge la mistake. It means that ukipata ajali biashara imeisha. Tengeneza mifereji ambayo hata kama wewe siku ukiwa unaumwa biashara yako itakuwa. Kwa hiyo fanya biashara mtandaoni, hakikisha unapata agents sehemu mbalimbali. Hakikisha unapata agents hata nje ya nchi inawezekana. Unaweza ukawatumia wateja wako kuwa maagents wako, na inawezekana kabisa kabisa kabisa. Unawashawishi wanaingia kwenye biashara na then wanafanya kazi yako, wanafanya kazi on behalf, kwamba anapata commission au akiuza bidhaa zako, let's say ni kwamba unamuuzia bidhaa bei ya chini, anaenda kuuza bei ya juu, kwamba tayari utakuwa wewe hata kama siku ukiwa unaumwa, kwa sababu ile iko kwenye biashara, ni kwamba ataendelea kufanya biashara na wewe utaendelea kuingiza kipato. Usikubali kuwa na njia moja tu ya yani biashara yako iko kwenye mto mmoja ambao hauna matawi. Aisee, tengeneza branch kwa namna yote ile, tengeneza branch. Kama tayari umeshafikia milioni 5, tengeneza mazingira ya kutengeneza branch.